Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubebesha mzigo mzito wa lawama kwetu kwa kuwa tunamsahau mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajisahau kiasi kwamba sisi hatuzitazami asili zetu kutukumbusha na kutupa msukumo kumwelekea yule ambaye ametuumba pasipo sisi kuomba, pasipo sisi kutarajia wala kumpelekea maombi kwamba Mwenyezi Mungu atulete katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhal insan, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Subhanallah. Ya ayuha linsan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, jambo lipi linakushughulisha na kukudanganya hadi wewe unamsahau Mola wako mtukufu, Mola ambaye sifa zake ni zipi? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah ambaye amekuumba wewe, alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, fasawaka, akakuweka sawasawa, faadalaka, akakulinganisha. Subhanallah, akakunyoosha, yani akakulinganisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba min adamin ila alwujud, kutoka kuwa hupo mpaka ukawepo katika ulimwengu. Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, ambaye amekuumba akakuweka sawasawa akakulinganisha. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ya Allah, katika sura yoyote Mwenyezi Mungu aliyoipenda, rakkabaka, amekuumba. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote Mwenyezi Mungu aliyoipenda akakuumba wewe. Kuna mmoja alikuwa anazungumza kwa watu akawaambia, hii rangi yangu nyeusi Mwenyezi Mungu aliyoniumba nayo naipenda sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo amenichagulia rangi hii. Na wewe sema umbile lako ulilonalo, sura yako ulionayo, rangi yako ulionayo, taifa ulilonalo, lakini vile vile Mwenyezi Mungu kukujalia wewe kuwa mwanamme au wewe ukajaliwa kuwa mwanamke, basi sema fi ayi suratin ma shaa rakkabak, fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yoyote yoyote, katika sura yoyote ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoipenda, rakkabak, akakuumba. Tazama basi, unabadilisha sura, unabadilisha jinsia Mwenyezi Mungu aliyokuumbia. Unaona, Mwenyezi Mungu amekosea kukuchagulia. Subhanallah, leo unajifanya wewe katika akhlaqi, katika mwenendo na miondoko ya mwanamke, ewe mwanamme, na wewe mwanamke unafanya miondoko na mienendo ya mwanamme. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, katika sura yote aliyoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba. Itoshe kwamba Allah ndo kapenda ulivyo, na wewe upende alivyoridhia Mwenyezi Mungu wewe kuwa, upende Mwenyezi Mungu alivyopenda wewe kuwa. Hiyo ndio furaha na faraja ya muumini. Kalla kalla bal tukadhibuna biddin, kalla bal tukadhibuna biddin, sivyo hivyo, bali mnakadhibisha siku ya malipo, kumsahau Mwenyezi Mungu na kughururika na mambo ya kipuzi, halafu ukamwacha Mwenyezi Mungu kumwabudu, ukasahau hata kumsujudia Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku, ukaswali mara tano kwa siku, unasahau, unajighafilisha wewe na kushughulika na mengine yasiyo na maana, umesahau. Kalla bal tukadhibuna biddin.
Sivyo hivyo mnaikadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, wa inna alaikum lahafidhin, hakika juu yenu kuna walinzi, kuna wasimamizi, kuna wachungaji wanaochunga mwenendo wenu, wanazizingatia amali zenu mnazofanya. Usisahau ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako wanaokufuatilia kwa matendo yako. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, watukufu waandishi. Malaika hawa ni watukufu, Allah kawasifu, lakini pia ni waandishi, wanaandika matendo. Kila wanalolifanya basi wao wanalichukua na kuliweka kwenye kumbukumbu, na siku ya Kiyama watakwenda kuoneshwa kila ambacho walikifanya katika ulimwengu. Ya'lamuna ma taf'alun, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua mnayoyafanya, wanayajua mnayoyafanya. Usitazame huku ukaona huonekani, ukageuka huku hakuna mtu, halafu ukasema wewe umewini, umeshinda, ni mjanja sana wa kujificha. La, ya'lamuna ma taf'alun, wanajua, wanayajua mnayoyafanya. Innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim, hakika waja wema watakuwa katika neema za pepo na hakika watu waovu watakuwa katika moto. Ya Rabbi, tuepushe na moto, si hatuwezi ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.